Viongozi wa serikali wametakiwa kusimamia, kufuatilia na kuyaishi kwa vitendo maagizo yale wanayotoa kwa wananchi ili wao kuendelea kuaminiwa na jamii kuliko kutoa maagizo tu ambayo kwayo wanashindwa kuyaishi. Kauli hiyo imetolewa hii leo na mlezi wa Umoja wa Wanajeshi Wastaafu wilayani Mpwapwa, Bwana Luteni Kanali mstaafu Mathias Ngimba katika maadhimisho ya siku ya Mashujaa iliyofanyika katika wilaya hii ya Mpwapwa katika maeneo ya Mwamvua hapa wilayani Mpwapwa. Akizungumza na wanajeshi wake wastaafu, Bwana Mathias Ngimba amesema kwamba ni lazima viongozi na wanajeshi hao.
Na yote haya ili yaende vizuri, kusema kweli, muhusika mwenyewe inabidi uwe na msimamo, kila unachokisema unakiishi, na ifike mahali mtu uonyeshe ukali kwa lile unaloliongea. Na kuna tabia ya kusema tu, kama tunasema mtu anazungumza tu, lakini hakuna kufuatilia. Kuna marehemu sasa amefariki, alikuwa anaitwa marehemu Edward Moringo Sokoine. Pale kila neno linalosemwa si kufurahisha jamii, bali ni kufuatilia, na hicho ndio kinachotakiwa. Sasa hivi hayo hayapo, ni kusema lakini kuyaishi haipo. Kama umetoa maagizo, maagizo yale hakikisha kwamba unafuatilia vile unavyotakiwa na kiongozi.
Na kama ni structure, iwe structure ambayo itadumu kitaalamu. Vinginevyo utakuwa unaharibu pesa za serikali bila kuzalisha kitu kama kinavyotakiwa, na mwisho wake unakuta vile vile jina lako litaharibika. Kama ni kampuni unayoiongoza itachafuka, jina lake litaharibika, na mwisho wa yote unakuwa umeharibu pesa za serikali.
Shukrani sana. Asante.
Sebu Mapai Sogoi kutoka Gulu.
Ndio.
Nashauri hivi, kila mtu ambaye yuko madarakani afanye makazi, afanye utawala bila kujali anatoka wapi, lakini afanye yale madaraka kulingana anapotoka, kwamba Mpwapwa tuko chini. Kwa hiyo tunaomba yeye aliyoko madarakani ajitahidi kufanya masuala ambayo yataitaka Mpwapwa iko juu.
Na unafikiri kwa nini Mpwapwa inasababisha nini Mpwapwa kuwa chini?
Mpwapwa yani inakuwa chini kwa sababu kwamba watu kodi hawatoi, halafu vile vile watu hawawajibiki.
Uharibifu wa mazingira. Na huu uharibifu wa mazingira wanaochangia sana ni viongozi, kwa sababu wanaona watu wanaofyeka milima lakini hawachukulii hatua yoyote. Mfano maeneo ya Mlianga, kata ya Berege, Chitemo, Mima, maeneo haya yote yanaharibiwa ni kwa sababu ya uongozi. Uongozi hauchukui hatua yoyote. Sasa kama mazingira yetu yatakuwa yanaharibiwa halafu viongozi hawachukui hatua, tutakapofika ni wapi? Hata miundombinu hii inayojengwa sasa hivi ya kisasa itakuja kuharibiwa na maji na maporomoko ya maji. Sasa hebu uongozi ujitahidi. Na sasa hivi kwa sababu tumepata mkuu mpya wa wilaya, labda yeye atasimama nguvu moja aangalie uharibifu huu wa mazingira, lakini kwanza aanze kuwabana wanasiasa. Wanasiasa ndio wanaochangia uharibifu wa mazingira. Wakianza kuharibu, serikali inavyoenda kule, wanasiasa wanaenda wanasema hawa ni wapiga kura wangu. Sasa tuje Mpwapwa mjini. Mpwapwa mjini ni mji mkubwa wa siku nyingi. Mji Mpwapwa ulikuwa na gari la takataka, lakini sasa hivi hakuna. Sasa kama mji wa Mpwapwa ambao umeanza mwaka 1905 ikiwa wilaya hauna gari la takataka, tunaenda wapi? Na hii yote hiyo inasababishwa na wanasiasa. Hebu wanasiasa wajaribu kuangalia hili swala wanavyogombea, waangalie. Na sisi kama wananchi tuwe tunaangalia huyu mtu tunayempa kura, je, anaweza kusimama akatekeleza? Mpimeni kiongozi anayegombea, muangalieni hayo anayosema, je, atayaishi?